Tuko hapa kuhubiri Injili, kushindania Injili, tukitimiza wito huu. Sijui nani jana nisomee maandiko hapa. Naona Deme hayuko, katoka. Chukua hiyo mic hapo. Fungua Marko 16 mstari wa 15. 16 mstari wa 15. Naomba muangalie Deme hapa.
16 15 Inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
15. Ehe, inasemaje? Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili Kwa kila nini?
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kiumbe.
Kwa sisi tunasimama katika eneo hilo kwamba kuhubiri Injili, kutimiza agizo la Bwana Yesu. Kwa hiyo hii midahalo ambayo tunaifanya hatuifanyi kutafuta chochote cha kutuingiza chochote, maana midahalo pia haifanyiki kila siku. Kama ingekuwa ni kutafuta chochote tungekuwa tunafanya kila siku kila siku kila siku kila siku. Lakini tunaitumia midahalo hii pale ambapo fursa imepatikana kupanda Injili ya Kristo ndani ya mioyo ya Waislamu. Kwa hiyo Waislamu katika andiko hilo wapo katika eneo hilo hilo kwamba la wao kuhubiriwa Injili, maana Waislamu waamini Injili, na kuhubiri Injili ni kuhubiri habari za Yesu Kristo na neno lake. Hebu nisome maandiko haya, Warumi 1 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3, haraka haraka.
Warumi 1
Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu,
Deme njoo kunisomee.
Aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi,
Sasa. Ndiyo. Kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe Asante, inatosha. Kwa Injili ya Kristo, kuhubiri Injili ni kuhubiri habari za mwana wa nani?
Yesu Kristo.
Habari za mwana wa Mungu, si Yesu Kristo. Habari za mwana wa Mungu. Hiyo ndio maana ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo sisi tunapofanya midahalo yoyote ama chochote ambacho kinahusika katika kuhubiri, tunahubiri habari za mwana wa Mungu. Sasa Waislamu kwa nini tunafanya midahalo? Kwa sababu wao hawaziamini habari za mwana wa Mungu. Ingawa jana hapa Kesedee alitamka jambo la ajabu sana, zito sana. Wakristo tulilipokea kwa weredi kabisa na kwa furaha. Alisema kwamba Waislamu ni wafuasi wa nani? Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu.
Lakini baadaye kiongozi wake mwishoni akakanusha, akasema sisi si wafuasi wa Bwana Yesu bali ni wafuasi wa Muhammad. Kwa hiyo mwisho wa siku wakakana kile ambacho wamekisimamia. Lakini mwalimu Kesedee namuombea katika jina la Yesu, wakati fulani akutana na Yesu aamini Injili. Maana hata mada ya jana aliyoileta kwamba kuja kwa Yesu ni hasara kwa Waislamu ama kwa Wakristo, ilikuwa ni mada babu kubwa, mada nzuri sana. Na kwa kweli Kesedee alihubiri Injili pasipo kujua, na akahitimisha sisi Waislamu ni wafuasi wa Yesu. Sasa Waislamu, ingawa Mboga amekana hiyo, basi waendelee kukana. Lakini amekana kwa sababu ndio Qur'ani yao inawakataza kwamba Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Si mwana wa Mungu. Inakana kabisa. Kitabu kile cha Qur'ani sura ya 9 mstari wa 30, hebu nisomee Deme.
Qur'ani 9 Suratul Tauba aya yake
Ya 30.
Ya 30 inasema, na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Na Wakristo wanasema Ndio.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima.
Pasina kuyafanyaje?
Kuyapima.
Kuyapima. Maliza andiko.
Wanaiga maneno ya waliokufuru kabla yao.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Wanageuzwa namna gani hawa
Namna gani hawa? Kwa maana Qur'ani inakataa Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hebu nipe ile Qur'ani 6:101 kwanza.
6:101 inasema, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inasemaje? Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
Kwa hiyo ina maana Injili ile ambayo ni habari za mwana wa nani?
Wa Mungu.
Qur'ani inasema Yesu mwana wa nani?
Haisemi ni mwana wa Mungu.
Inakataa.
Kataa.
Si mwana wa Mungu, inakaa nasema tumekufuru. Kwa maana Waislamu wanapaswa kuhubiriwa Injili. Kwa hiyo Mkristo yoyote anapofanya muafaka wowote na imani ya Kiislamu anakana Injili ya Kristo. Lakini ukifanya muafaka, kwa maana katika mambo ya kijamii, katika Adam tunaruhusiwa, maana sisi tumeambiwa tuwapendeze watu wote.
Wote.
Ukisoma ile 12:14 Waebrania anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Wote.
Kwa maana sisi kama Wakristo tunatafuta kuwa na amani na watu wote. Ila katika habari ya Injili hakuna maliziano. Injili imenyooka. Marko 1:1 nisomee mtumishi.
Marko 1:1 inasema, kitabu ni cha Marko.
Inasemaje?
Inasema mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Mwanzo wa Injili Yesu Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa ina maana Injili, ukihubiri Injili bila kusema Yesu ni mwana wa Mungu, unahubiri Injili?
Hapana.
Unahubiri nini?
Injili.
Ingawa kuna Wakristo wetu pia hapo nao pia wamechanganyikiwa, kwa sababu wao ukihubiri Yesu ni mwana wa Mungu wanajaa ghadhabu na wanakasirika. Ila wakumbuke kwamba Wayahudi nao Yesu alipokuwa anasema yeye ni mwana wa Mungu walifanyaje?
Walikasirika.
Walikasirika. Mfano kitabu kile cha Yohana 10 mstari wa 30. Kimbia haraka haraka.
10:30 inasema, mimi na Baba tu umoja.
Inasemaje? Mimi na Baba tu nini?
Umoja.
Kwa Yesu alipokuwa anasema mimi na Baba tu umoja, alikuwa anamaanisha kwamba mimi ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wayahudi wakakasirika. Katika maandiko yanayofuata wakaokota mawe ili wampige. Sasa Yesu akasemaje mstari wa 36?
Inasema 36 inasema, Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ndio. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa ndio, mimi. Kwa hiyo Injili Yesu alikuwa anahubiri Wayahudi, alisema yeye mimi ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Na Waislamu wanasema Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Wakristo baadhi ndio wanauzika Yesu akiwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa maana sisi hapa hatupo kufanya mizaa, tupo kuhubiria Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Maana hiyo ndio Injili. Na mitume walihubiri kitu kama hiko. Kitabu kile cha Matendo sura ya 9 mstari wa 30. Nisomee haraka.
Matendo ya Mitume 9:30 inasema.
Inasemaje?
9:30. Inasema,
Naam.
lakini ndugu walipopata habari
20 sole, si 30.
20 inasema.
Inasemaje? Mara
Inasema mara akamhubiri Yesu Kristo katika masinagogi yao.
Mara akamhubiri Yesu Kristo katika nini?
Sinagogi. Kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa maana Injili ya mitume Paulo ni Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Na ni injili ambayo ina ushindi ndani yake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaamini Yesu si mwana wa Mungu, na maana ahubiri injili na anakaa na ushindi wa kumuokoa. Kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tuiangalie. Hivyo sasa, kwa hiyo tunaposimama katika mimbari kama hii ama katika muhadhara wowote, aidha tunafanya na mtu yeyote, sisi tuko serious kutimiza kile ambacho Kristo ametutuma kwacho. Andiko nasemaje mtumishi?
Nasema mstari wa 3.
Ndio, anza mstari wa 4 na wa 5.
Wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
ndio Kushinda ulimwengu.
Na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Naam.
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo ili ushinde ulimwengu, msomaji, lazima uamini nini?
Yesu mwana wa Mungu.
Kwa hiyo mtu asipoamini Yesu ni mwana wa Mungu afanyeje?
Ashinde ulimwengu.
Baada ya ameshindwa na nini? Na ulimwengu. Sasa na ulimwengu ni upi huo? 12:31 wa Yohana. Kuna ulimwengu ambao una mkuu wa ulimwengu.
12
31.
31 inasema.
Inasemaje?
Inasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu
ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Mkuu wa ulimwengu huu atafanyaje?
Atatupwa nje.
Mkuu wa ulimwengu ni nani?
Shetani.
Ni Shetani. Kwa hiyo ina maana mtu yote usipoamini Yesu ni mwana wa Mungu utashindwa na nani?
Na Shetani.
Na Shetani. Hiyo ndio iko hivyo tu. Lakini mtu akitaka kuwa na nguvu za Mungu lazima aamini injili hii. Hebu kwanza nisawazishe katika ile eneo, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 4.
4 mstari wake ni wa 4. Waraka wa kwanza.
Yaani pasipokuwa na hii injili kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, basi shetani atakushinda. Maana usipoamini hivyo, Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu yule. Mungu anakaa ndani ya mtu yeyote ambaye ataamini Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Soma andiko hilo.
Inasema, wapenzi, msiamini kila roho.
Nasemaje? Wapenzi, 4:4.
Inasema, nyinyi ni watoto wadogo, mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Nani? Kwa ina maana yule katika dunia ambaye ni mkuu wa nini? Wa ulimwengu, si ndio?
Ulimwengu. Naam.
Na watoto wadogo ndani yao kuna nani?
Kuna mkuu.
Kuna mkuu ambaye amemshinda yule katika nini?
Mkuu wa ulimwengu huu.
Mkuu wa ulimwengu huu. Sasa ili umpate yule mkuu ambaye anamshinda mkuu wa ulimwengu huu, unaamini vipi? Mstari wa 15.
15 inasema, Inasema kila akiria kuwa Yesu ni mwana wa Mungu,
Nasemaje? Kila akilie Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu kaa wapi?
Mungu kaa ndani yake, ndani yake, naye ndani ya Mungu, Ya Mungu.
Naye ndani ya wapi? Ya Mungu. Kwa maana Mungu akikaa ndani yako, mkuu wa ulimwengu hana kitu kwa?
Hana kitu kwako.
Sawa sawa. Lakini Yesu asipokuwa ndani yako au Mungu asipokuwa ndani yako, mkuu wa ulimwengu anakuwa ndani ya?
Atakuwa ndani yako.
Imeisha hiyo, si ndio?
Naam.
Sasa nataka niweke msingi huu. Kwa nini sisi tuko hapa? Kitabu kile cha Hesabu 15 mstari wa 3 haraka, afu nitamkata baada ya hapo tutafungua mdahalo wetu wa sisi wenyewe kama wenyewe. Soma andiko hilo.
Hesabu
15 mstari wa 3. 15 mstari wa 3 Hesabu.
15. Biblia mpya kweli.
Ni mpya.
15.
Inasema Mungu ni Mungu wa vita.
15 mstari wa ngapi?
Wa 3 hapo hapo.
Inasema, 15 mstari wa 3 Hesabu. Nanyi mwataka
Ni Kutoka 15, ni Kutoka, sorry.
Kutoka 15.
Mstari wa 3.
Inasema, Bwana ni mtu wa vita.
Inasemaje? Bwana ni mtu wa nini?
Wa vita.
Bwana ni mtu wa nini?
Wa vita.
Wa vita. Sawa sawa?
Naam.
Kwa Mungu ni mtu wa vita. Na anapigana nini? Vita. Sasa na watu wake wanapigana nini?
Vita.
Vita. Na hiyo vita ni ipi? Kitabu kile cha Wafilipi 1 mstari wa 27. Haraka haraka.
Wafilipi 1.
Hebu kwanza nipe Timotheo wa kwanza 6:12.
6:12.
Nasemaje?
Nasema. Pigeni vita vile vizuri vya imani.
Pigeni vile vita vizuri vya nini?
Vya imani. Shika uzima ule wa milele.
Shika uzima ule wa milele Ulioitiwa.
ulioitiwa. Ukaungame maungamo mazuri.
Inatosha. Hebu anza kurudia tena upya.
Inasema, piga vita vile vizuri.
Piga vita vile vinini?
Vizuri.
Kwa Mungu ni mtu wa nini?
Wa vita.
Na sisi tumeambiwa tufanyeje?
Tupige vita vizuri.
Vya nini? Vya imani. Tuko pamoja mpaka hapo?
Naam.
Kwa hiyo tunapigana vita vya imani.
Vya imani.
Vya imani. Sasa kwa njia gani? Kitabu kile Timotheo wa pili 4 mstari wa 2. Kimbia.
4 mstari wake wa 2 nasema, lihubiri neno.
Lihubiri neno.
Uwe tayari wakati kufaao.
Uwe tayari wakati kufaao.
Na wakati usiokufaa.
Na wakati usio nini?
Usiokufaa.
Usiokufaa.
Kufaa.
Kwa hiyo sisi vita tunapigania silaha yetu ni nini? Ni neno. Tuko pamoja mpaka hapo?
Naam.
Si vita vya kimwili. Hebu nipe kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 haraka haraka.
Wakorintho wa pili
Sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Nasema mstari wa 3.
Silaha zetu ni zipi? Endelea.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Ingawa tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha zetu, maana silaha za vita vyetu si za mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za nini?
Si za mwili.
Kwa ina maana sisi silaha zetu ni za si za kimwili.
imani,
Sasa tunashindania Injili, kwa maana kwa Injili ndiyo silaha yetu ya imani. Kwa kumaliza andiko hili, kuandika hotuba hii, hebu kitabu kile cha Wafilipi 1:27 haraka haraka.
1:27 Inasema, lakini mwenendo wenu uwe kama inavyopasa Injili ya Kristo.
Inasemaje?
Hili nikija kuwa 2:27.
2:27. Kushindania Injili.
2:27.
Inasemaje?
Inasema, kwa maana ilikuwa hawezi. Nafikiri ni hiyo moja.
1:27 hiyo tuko.
Inasema, lakini mwenendo wenu uwe kama inavyopasa Injili ya Kristo.
Naam.
Ili nikija na kuwaona nyinyi na nisipokuwepo yasikie mambo yenu, kama mmesimama imara katika Roho mmoja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili.
Naam. Ndio. Mkishindania imani Tuliambiwa kwamba tupige vita vya nini?
ya Injili.
Vya imani. Na ni vita gani? Ni vita vya Injili?
Vya Injili.
Kwa ina maana mtu yeyote kama ni Mkristo, wito ambao umeitwa kwao ni kupiga vita vya nini?
Vya imani.
Vya imani. Kuishindania Injili ya Kristo. Na Injili tunaambiwa katika maandiko kwamba ni kutangaza habari za mwana wa nani?
Wa Yesu.
Mwana wa Mungu. Kwa hiyo hatuko hapa kimiza, narudia tena, hatupo hapa kimiza, tupo kupanda mbegu, si kufurahisha watu, la hasha. Maana leo kuna watu wanatumia majukwaa haya kutengeneza pesa, wanakaa kando hii, kando hii, ni kuzungumza kuzungumza hapo, baadaye wanakuwa wanashikamana katika namna moja au nyingine. Na ukiona leo Muislamu anamsifia Mkristo kwamba yuko vizuri, si kwamba anamsifia kwa kumpenda, na maana anamsifia yuko vizuri kwa sababu haikwazi imani yake. Lakini kama unaikwaza imani yake, hawezi kufanyaje? Kukusifia. Na kuikwaza imani yake ni kuhubiri ule ukweli wa Biblia kuhusu swala la Injili. Na hivyo hivyo, kwa umoja mzuri katika Kristo ni umoja wa kusimama katika lile neno, si umoja wa kupindisha lile neno ili kuwapendeza watu. Kama Yesu angewapendeza watu, tusingeokolewa. Kama mitume wangewapendeza watu, leo Injili isingefika Tanzania. Sasa baada ya kusema hayo, tutarejea katika kipindi cha kuzungumzia hizi mada mbili, na tutaruhusu maswali yoyote mtandaoni. Kama una swali hapo, uwe Muislamu ama Mkristo, uliza kwa message, nitasoma na nitalisema hapa, litajibiwa moja kwa moja katika mimbari hii. Na pia tunakaribisha wote, si tu Waislamu, hata wale ambao si wa imani yetu hii, Wakristo wenzetu ambao wanatashwishwi ya kuoji kile ambacho tunakiamini, tuko tayari kukijibu kulingana na Petro wa kwanza 3:15 kwamba muwe tayari kumjibu kila mtu habari za tumaini lililo ndani yenu, ila kwa upole na kwa hofu. Kwa hiyo ningeomba Mwalimu Ndacha uje mbele hapa tufungue mada hii. Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Kwa sababu hawako tunaijibu. Na tunaruhusu Muislamu yoyote, si lazima awe Kesedee, si lazima awe Mbogo, si lazima awe Sule, si lazima awe Mazinge, maana hao tumezoea kufanya nao mdahalo kila siku. Muislamu yoyote, chukua jukwaa hili na wewe kuinukia kumtetea Allah Mungu wako. Chukua jukwaa hili kutetea kitabu cha Qur'ani Mungu wako. Usiruhusu tunakosoa na nyamaza. Maana leo nimehitimisha kwamba walimu, hasa Mwaziri Mbogo ambaye ni kiongozi wa waziri hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, kumnyima Kesedee kuja hapa, tumetafasiri kwamba Mbogo ameogopa kuhojiana na Wakristo.